Tuzidi kukufahamisha, na kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni taarifa za TV47 Matukio. Wakazi wa eneo la Gwitembe, Kuria Mashariki, kaunti ya Migori, wanalalamikia kuongezeka kwa visa vya mauaji ya kiholela na wizi wa mifugo, wakisema usalama umedorora na kuathiri maisha yao ya kila siku. Wakiongozwa na Kemege Tyson, mwakilishi wadi maalum, wameshtumu idara ya usalama kwa kutochukua hatua licha ya mauaji na vita vinavyoendelea kati ya jamii mbili eneo hilo kwa zaidi ya miaka 3. Haya yanajiri siku chache baada ya kamishna wa kaunti ya Migori Kisilu Mutua kuahidi kuchukua hatua na kusaka bunduki haramu zinazotumiwa kuvuruga amani eneo hilo.
Nyumba zetu zimenyakuliwa, watu wetu hawaendi shamba, hawaendi shuleni. Swala ambalo tunauliza, watoto wetu ambao wako na hii mashule watafanyaje mitihani? Ni jinsi gani serikali hutengenezea lami mabilioni ya lami, leo hii lami haipitiki? Ni jinsi gani serikali mtengenezea mashule lakini hawa watoto hawaendi shuleni? Tumeongea majukwani, tumesema si siku moja, si siku mbili, kwamba jamani tunauawa, kwamba jamani tunaumia.
Rais wetu ambaye ni Ruto, hii shida tumepiga kelele mpaka najua kuna shida hapa, mbona hatamki jambo?
Mheshimiwa Rais Ruto, hivi sisi Wakuria si wa Kenya? Si wa Kenya? Mbona tusipatiwe haki kama wengine wanavyo?
Iko clear what we need to do. Maana tumetoa amnesty ya 10 days. Tutaanza kuchukua bunduki katika maeneo ya Transmara na maeneo ya Migori. Bunduki zote ambazo ziko katikati ya Wakuria na watu ya wale wa Kipsigis wa Transmara, government is going to get those firearms.
Wakili Bernard Ngetich.